Lao ingekuwa tukiwa tumekufa ndiyo mambo yameisha, wallahi kila mmoja angetamani kufa, ingekuwa raha. Hii shida ya dunia yote hii hakuna, we ukifa umerelax, kwisha. Lakini sio hivyo. Idha mitna bu'ithna, tutakapokufa kuna siku tutafufuliwa. Wa nusalu an kulli shay, na ukishatoka kabrini siku ya hisabu tutaulizwa kila kitu. Tunaulizwa kila kitu. Ile mchezo yako utaulizwa, entertainment zako utaulizwa, beautification zote ulizofanya utaulizwa, tafakhuri iko ndani, takathur mali uliipata vipi, familia ulilea vipi, kila kitu utaulizwa. Kwa hivyo wa fil akhirati adhabu shadid. Sasa ukishaulizwa, hisabu yako ikishapigwa, kuna mambo mawili, adhabu kali na kungojea kama wewe hukufanya vizuri katika hivi vitu vya dunia. Adhabu shadid, adhabu kali. Adhabu yenyewe ni moto wa Jahannam ambao Allah tabarak wa taala anasema fama asbarahum ala nar. Jambo gani linaweza kuwafanya wavumilie moto wa Jahannam? Kwa nini Muislamu akubali mwanadamu kusubiri moto wa Jahannam? Nani ataweza vumilia moto wa Jahannam? Moto wa Jahannam haufanani na moto wote. Mmoja katika salafu saleh sema mimma balaghani, katika yalomfikia asema lau anna ahadan udkhila an-nara lahdhatan, lau mtu ataingizwa kwenye moto wa Jahannam mara moja, thumma yukhraju minha, alafu atolewe, kuingizwa na kutolea, la yamutu kullu man yashhadu, basi akiregeshwa duniani atakayemwona atakata roho, atakufa. Min natni rihihi wa aqbah suwari, kutokana na harufu mbaya atakayokuwa nayo. La mtu ataingizwa kwenye moto wa Jahannam atolewe, basi atakayemwona watu wote watakayemwona watakufa kutokana na harufu mbaya atatoka nayo kwenye Jahannam na sura zake zinavotisha. Wenye kumwona watakufa, lakini yeye adhabu hii mbaya haka itaendelea kwake, kwa sababu kwenye moto wa Jahannam la yamutu fiha wala yahya. Kwa hivyo tunapozungumzia moto wa Jahannam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuuzungumza moto wa Jahannam akabadilisha uso mara tatu. Yani pale anapozungumza akazungusha uso wake kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyochukia na anavyotushika na moto wa Jahannam, pamoja kuwa Rasulullah hatoingia Jahannam. Mimi na wewe lazima tuogope sana moto wa Jahannam.